Hadithi ya kifaranga. Hii ni hadithi ya kuku mmoja aliyekuwa na akili sana. Hapo zamani za kale palikuwa na kijiji kizuri. Karibu na mto palikuwa na nyumba ya nyasi ambapo kuku aliishi. Kuku alitaga mayai 12. Mayai 10 yaliweza kuangua akawa na vifaranga 10. Kuku aliyaacha mayai mawili kisha akaondoka na vifaranga 10 kwenda kutafuta chakula. Baadaye kifaranga mmoja aliweza kujiangua katika mayai ambayo yalikuwa yamesalia. Huyo kifaranga alipotoka kwenye yai hakumpata mamake, akaamua kuondoka kwenda kumtafuta. Kifaranga alipokuwa akitembea alimuona ng'ombe mmoja akila nyasi. Kifaranga alishangaa sana alipomuona ng'ombe. Kifaranga hakukuwa amewahi kumuona ng'ombe. Baada ya dakika chache, ng'ombe alimtazama yule kifaranga kisha akamuuliza, "Mbona unanitazama kwa mshangao sana?" Kifaranga akamuuliza, "Je, wewe ni mama yangu?" Ng'ombe alimtazama kwa huruma kisha akamwambia, "Nitazame, mimi ni mkubwa sana. Mama yako yuko na mwili mdogo kuliko wangu." Kifaranga akajibu, "Oh, mama yangu ni mdogo kuliko wewe? Haya basi." Kisha akaendelea kutambaa kutafuta mama yake. Baada ya dakika chache, kifaranga alimuona mbuzi akila nyasi njiani. Kifaranga akamuuliza, "Naona wewe ni mdogo kuliko ng'ombe. Je, wewe ni mama yangu?" Mbuzi akamjibu, "Ndiyo, mimi ni mdogo kuliko ng'ombe, ila mimi nina miguu minne. Mama yako yuko na miguu miwili na mabawa kama wewe." Kifaranga alihuzunika sana na habari ile. Kisha akaamua kuendelea kumtafuta mamake. Alipokuwa akitembea, alisikia sauti ikisema, "Ka ka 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 ka." Akasogea na akamuona kunguru. Akauliza, "Wewe uko na mbawa kama mimi na miguu miwili. Je, wewe ni mama yangu?" Kunguru naye akamjibu, "Mimi nina mbawa na miguu miwili, ila mama yako hana uwezo wa kupepea kama mimi. Na pia mama yako ni mkubwa kiasi kuliko mimi." Kunguru alipoona kifaranga amepatwa na wasiwasi, alimwambia asiwe na wasiwasi, kwani akitembea kiasi mbele ataweza kumpata mamake. Kisha kunguru akaondoka zake. Kifaranga aliendelea kumtafuta mamake bila kukata tamaa. Alipokuwa akipita karibu na mto mdogo, alimuona bata akiwa anaogelea na watoto wake. Alifurahi sana kumuona bata, anafanana sana na vile ambavyo kunguru aliweza kumweleza. Kisha akakimbia kwa furaha na kumwita bata, "Mama, mama!" Bata alishangaa sana na kumjuza kwamba yeye si mamake kifaranga. Kifaranga akaanza kulia kwani hangeweza kumpata mamake na alikuwa na huzuni sana. Matokeo hayo yaliweza kumgusa sana moyo wa bata. Alimtazama kifaranga kisha akasema, "Mbona unalia? Acha nikusaidie." Kifaranga akaanza kumsimulia bata stori yake tangia mwanzoni. Bata akamjibu akamwambia, "Oh, pole mwanangu. Mamako hatoi sauti kama mimi. Mamako husema kokoroko." Kulikuwa na ndege kwenye mti uliokuwa karibu ambapo bata na kifaranga walikuwa wanaongea. Huyo ndege aliweza kusikiliza yale mazungumzo baina ya bata na kifaranga. Ndege yule aliamua kumsaidia kifaranga. Alimkaribia kifaranga na kusema, "Enda mwishoni mwa hili ziwa na utamkuta mama yako hapo." Kifaranga alipokuwa akitembea kuelekea mwishoni wa ziwa, alisikia sauti kokoroko. Hivyo basi, alifuata sauti ile Na ghafla akaona kuku mwenye miguu miwili na mabawa makubwa kuliko ya kunguru. Na kuku ndiye alikuwa anatoa ule mlio wa kokoroko. Kifaranga akaamua huyo ndiye alikuwa mama yake na akamwita, "Mama, mama, mama." Lo, kuku aligeuka aliposikia ile sauti na aliweza kujua kabisa yule alikuwa mwanawe. Kuku alimuita kifaranga aje karibu yake na aliweza kufurahi sana na kumkumbatia kwa upendo. Kuku alimchukua mwanao na kumdekeza kwa upendo hata zaidi kwa kutumia mbawa zake. Mama kuku akamwambia kifaranga, "Mwana, si ungeningoja nyumbani? Nilikuwa nimetoka kutafuta chakula na ningeweza kurudi nyumbani baadaye." Kuku alitaka kujua ni vipi mwanao aliweza kumtafuta hivyo. Kifaranga alieleza kila kitu ambacho kimemkuta huku akiwa ana furaha sana, kwani wamekutana na mamake. Hapo zamani za kale, kwenye bwawa moja waliishi samaki warembo. Samaki hao walikuwa na furaha. Walicheza kila mara mpira wa wavu pamoja na Bwana Kaa pamoja na michezo mingine ya utotoni. Kati ya samaki hao palikuwa na watatu. Samaki hao ni Gabi, Malin na Finn. Walipenda kucheza pamoja kwenye bwawa na furaha sana. Siku moja, samaki hao waliona wavuvi watatu wakija kwenye bwawa na kutazama mle ndani. Walikuwa wanaangalia kama kuna samaki yeyote kwenye bwawa. Walipoona samaki wengi mle ndani, walifurahi sana na kutamani kuwanasa wale samaki. Mmoja wao akasema, "Angalia samaki waliomo humu ndani. Angalia wale wakubwa." Mvuvi mwingine akanena kwamba hajawahi kuwaona samaki wengi kama wale, na itabidi waje keshoe asubuhi kuwavua wale samaki. Samaki watatu walisikia mazungumzo yao. Baada ya wavuvi kukubaliana, waliondoka. Samaki watatu waliogelea hadi katikati mwa bwawa na kuwaita samaki wengine kuweza kuzungumza. Samaki wa kwanza, Malin, alikuwa mwerevu sana. Aliwaeleza samaki wengine ambavyo wavuvi walifurahi kuona samaki wengi kwenye bwawa. Kisha akawaambia kwamba wavuvi wale wanakuja asubuhi kuvua samaki bwawani. Akasema, "Mwataka kuisha ama kuvuliwa na wavuvi? Je, mwataka kuishi?" Samaki wengine wakajibu, "Twataka kuishi." Malin akawaambia wanapaswa kutoroka kesho asubuhi kwenye bwawa lingine. Gabi alikuwa na wazo kama rafikiye Malin. Ila samaki watatu Finn hakukubaliana na wao. Alicheka huku akisema kwamba samaki walikuwa waoga. Alisema, "Bwawa ni kwetu, mbona tutoroke?" Finn alisema kuwa samaki hawafai kuwa na wasiwasi, kwani hata wavuvi huenda watarudi. Samaki walianza kutofautiana. Wengine walikubaliana na wazo la Malin, ila wengine walifuata wazo la Finn. Asubuhi ya siku iliyofuata, wavuvi walirudi kwenye bwawa wakiwa na neti za uvuvi. Walirusha neti zao kwenye bwawa na kuwanasa samaki wengi, akiwemo Malin na Gabi. Finn alipoona hivyo, alikimbia hadi mahali ambapo wengine walikuwa. Alikuwa na mpango mahususi ya kuwaokoa samaki wote kwenye neti za wavuvi. Samaki wote walikusanyika kando ya neti na kushika nyavu kwa kutumia meno. Walianza kuvuta na kuvuta neti na nguvu zao zote. Neti ilikatika na wavuvi wakaanguka kwa kishindo. Puu! Samaki wote Wakarudi kwenye bwawa huku wakifurahi kwa kukua huru. Marlin, Gabi na Finn waliweza kujiunga pamoja tena huku wakishangilia kwa furaha. Na hiyo ndiyo mwisho wa hadithi yetu.